Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Waba, ndugu zangu watazamaji, hilo mnaliona hapo nyuma ni fujo, ni mama mmoja au wawili wanaleta fujo. Kwa nini? Yani Abu Shuraim aje atukue video baada ya kumtangazia yule mama yetu na kuweza kupata msaada. Sasa tumekuja kuthubutisha na kuonesha kuwa pesa imepatikana na msaada umepatikana wa kuweza kumtoa. Sasa yeye analalamika kwa nini? Na wakati tulipokuja kuangazia hiyo video ya kwanza, kulikuwa kuna family hapo kama unaona katika video iliyotangulia kama toa target ile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, tuwaomba bila hasi wale wagonjwa wetu au wasimamizi wa wagonjwa au wale wenye maiti zao ambao wataka kutolewa na hawana uwezo wa kutolewa, ili tuje sisi tuwasaidie. Basi napenda niwaambie na niwakaririe ya kwamba wakati mtakapokuwa hamujatuita sisi, hakikisheni familia mumekaa chini nyote na muafikiane juu ya jambo hilo kwa Abu Shuraim iwaja kutangaza. Lakini itakuwa si sawa mimi nije nisaidie kisha tumekuja kutukua video ya pili kama hivi sasa hapa kukute mara watu wamekurupuka fujo, kisa na maana ni kwa hivyo sisi tumekuja kufanya usamaria mwema, lakini wakuta kisha.
Sasa hivi mimi nilikuwa nazungumza na yule daktari. Ndio akaniambia usitoe hiyo dhamana, maana ukitoa dhamana maiti atazuiliwa hapo.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ilikuwa tuitoe dhamana ya mama yetu ili awe hahusiki tena, yani kuhusu mwili wa mama yetu huyo ambaye tutaka kumtoa hapa, lakini madaktari wamekataa. Kwa hivyo dhamana bado iko kwa mama yetu Mama Lubna. Ni lazima Mama Lubna alipe shilingi 55,000 baada ya mwili kutolewa hapa, na nyinyi watazamaji wapendwa ndio mtakao kumtumia pesa kama hiyo. Tutaweka namba yake. Na kwa nini tumerudi tena kulikariri hili? Tumerudi kwa sababu ya kuwatoa wasiwasi, yani ndugu zangu watazamaji, kwa sababu twaona kuwa tulipokuwa hapo ndani hospitali tukitoa shukurani kuhusu kheri kama hii ya mwili kukubaliwa kutolewa hapa hospitali, twaona kuwa kuna baadhi ya familia wamekuja wakafanya fujo kubwa sana, kiasi kwamba karibu tupige mangumi, maanake ngumi zimeruka haswa. Kwa nini tumekuja kutukua video ya mama yetu huyo ambaye hivi sasa tutaka kumtoa? Kwa nini? Kwa hivyo hapa ndipo nitaka kuwakariria ndugu zangu watazamaji, hususan wale wasimamizi wa wagonjwa na wagonjwa wenyewe na wale wenye changamoto ambao hunipigia simu mimi wakanirai nije niwatangazie, na mimi nikawaambia hakikisheni kwanza kabla ya kutangaza changamoto yote. Ikiwa ni mgonjwa basi babake, mamake, nyanyake, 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 ikiwa ni babu yake, babu yake, babu yake, ikiwa ni mjukuu na kitukuu, wote mwe mwajua kuwa tumemuita Abu Shuraim kuja kututangazia, kutuombea msaada, kwa sababu ikiwa hatutofanya hivyo ni mtu tu atainuka, mimi ni mgonjwa ndio nitangazie, inaweza familia ikasimama na ikaleta matatizo. Na mimi nishaletewa matatizo yani wakati mwingi, msione kwa leo ndio mara ya kwanza hapa kupata matatizo kama haya, kutaka kupigwa. Kwa nini tutoa video? Nishapata mara nyingi, lakini huwa ni mambo ya mtu kunipigia simu kuniambia hiyo video itowe, sisi tutamsaidia mtu fulani. Huyu amesema ni mgonjwa, yataka na milioni 1 2, basi sisi tuko tayari tutamsaidia, hiyo video itowe. Alhamdulillah, kwa njia kama hii mimi hufurahika kwa sababu najua ile malengo yamepatikana. Sisi malengo yetu ni yule mtu asaidike, si lazima tumsaidie sisi. Ikiwa nyinyi familia hamkumsaidia pengine miaka yote hiyo, leo mmekuja kumsaidia kwa sababu mimi pia naona kuwa ni sharafu kwangu mimi, naona kuwa pia nitakuwa nimechangia. Lakini wako baadhi ya familia au ziko baadhi ya familia huwa hazizungumzi maneno mazuri, nazungumza maneno mabaya, ambao kama nitakuja kuelezea zaidi inshallah. Habari kama hizi ni mrefu, manake ni changamoto nyingi nilizipata kubwa ambazo kwamba hata kuvumilia mtu inakuwa ni shida. Nakumbuka tu kesi ya kwanza kama hii nilipata pale nilipoanza shughuli kama hizi za kuweza kusaidia mujtamaa, nilipigiwa simu na ndugu yangu Sheikh Muhammad Obo ya kuwa kuna nyumba imechomeka Kisauni, na toba nikafika nikaangazia, tukawa tunaleta misaada. Lakini kuna ndugu yangu hapa jiranini alikuwa akifanya kazi hapo, ana kiwanda chake, akanambia nyinyi mwatukua pesa mkipeleka Kisauni, mkiwapa wale waliochomekewa nyumba, waliochomekewa vyombo na nguo, kuna yule ambaye amechomeka haswa yuko kwa General, kwa nini hamwende mkamsaidia yule?
Na watoto wake pia wamechomeka, wanaugua pale, wanauguza majeraha pale. Kutoka kulifanya hilo kwenda kumsaidia mzee kama yule, ikawa ni sababu ya kutolewa clip na ikawekwa kwa mtandao, nikadhalilishwa. Na hapa ndipo nataka ni wafahamishe hususan wale marafiki zangu ambao kwamba wana wasiwasi mimi nisije nikaingia katika mambo ya kufanya rudud, ya kuwa lao kama ni mtu wa rudud mimi basi ingelikuwa video kama hii tayari nishaifanya rudud kutoka miaka hiyo, kutoka nianze miaka mitatu minne iliyopita. Lakini leo naeleza kwa sababu umekuja mfano uliofanana na huo. Kwa hivyo akanikashifu, akanidhalilisha, kwa nini nimekwenda kwa Jenerali kwenda kumtangazia ndugu yao yule amechomeka, pale utamuuliza swali gani? Hatukwenda kumtangaza wakati wachomeka. Tumekwenda kuzungumza na yeye na kumuuliza maswali na kumuuliza hali yake baada ya kuwa zimepita wiki mbili baada ya kuchomeka. Ni kweli mtu amechomeka, huwezi kumuuliza jambo lolote pale. Sisi tumekwenda hospitali baada ya kuyadhalilika, baada ya kuwa hahudumikiwi, na haya aliyazungumza mwenyewe, hatukuyazungumza sisi, yeye na mke wake, na ni watu wazima na akili zao. Lakini kashfa ikawa ni kwangu mimi, nikakashifiwa vibaya sana. Mimi nikasema sitoata kusaidia mujtama, ndo mpaka leo naendelea. Sasa leo naona kisa cha leo kimefanana na kisa kama hiki. Wengi alhamdulillah wakipiga simu, bwana huo msikiti ushasaidika, tafadhali bwana, ni msikiti wetu huo. Kwa hivyo utoe kwenye YouTube, sisi tutasaidia. Wanakuja kwa lugha kama hii. Lakini watu wawili, wa kwanza ni huyo nilizungumza, aliniwekea darasa tena na ndevu nyekundu, utasema sijui nafanya rududi gani. Nikadhalilishwa, nikafanya istihzai. Na kesi ya pili ni hii ya leo, karibu tule ngumi. Kwa nini mwatukua video? Kwa hivyo tuwaambia watazamaji wapendwa, yoyote mwenye changamoto yake, tafadhali usinipigie simu. Tafadhali usinipigie simu mpaka uhakikishe familia yako imekubaliana na nyinyi kuniita mimi kuja kuwatangazia. Tafadhali, nakariri tena. Nakariri tena. Maanake nikiwaambia watu maneno haya huwa hawanisikii. Ukwambia a sijui upande wa mama ni hivi. Usiniite mimi kuja kukutangazia iwapo familia yako haijakubaliana na mimi kuja kuwatangazia. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Msinitie katika matatizo. Utosha mimi niyafanye hayo niyafanya, lakini msinitie katika matatizo. Na mimi siogopi kuingia katika matatizo mimi kama Abu Shuraim. Isipokuwa naona kwa nikiingia katika matatizo, nikikosa kuendelea na shughuli kama hii, kuna watu wengi ambao kwamba ilikuwa labda niwasaidie hawatoweza kusaidika kupitia mimi.
Mimi sina la ziada ila ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa mitihani iliyotupata leo, lakini inshallah hii ni ndia moja ya mitihani ya Mwenyezi Mungu kutuonja imani zetu, na inshallah tutazidi kufaulu kwa hii mitihani anayotupa. Sina la ziada ila tu ni kutaka kujua tu mbele ya hawa watoto wake kama wao wamekubali mimi nichukue hiyo dhamana, maana mimi dhamana nilikuwa nimesema sitaki kuchukua dhamana, lakini pia daktari ameniomba sana na kuniambia endapo hautakubali kuchukua dhamana itabidi huyu maiti abakie hapa na hatutamtoa mpaka hii pesa ilipwe, lakini ikiwa utakubali kuchukua dhamana tutamtoa huyu Muislamu aende zake akastiriwe. Sasa zaidi kauli itoke kwa watoto wake, ikiwa wamekubali mimi nichukue dhamana sawa, la haiwezekani then basi tuache.
Sisi kama watoto wa mama marehemu tumekubali Mama Lumna atoe hiyo dhamana yenye ilobakia ili mama yetu marehemu atolewe aende azikwe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.